Shalom, shalom watu wa Mungu. Karibu tujifunze somo linasema mana. Leo tutaenda kujifunza somo linasema mana. Mana ilikuwa ni aina ya chakula special kabisa ambacho kilitoka mbinguni, na chakula hicho kilikuwa ni almaarufu kama chakula cha mashujaa, ni hazina ya mbinguni. Sasa mana ilikuwa ni chakula ambacho Mungu aliamua kuwapa wana wa Israel kama ishara ya upendo wa ajabu kwa wana wa Israel. Sasa tuone mana ilikuwa na muonekano gani, ilikuwaje, ladha yake. Sasa muda mfupi baada ya wana wa Israel kutoka utumwani Misri, chakula hiki kilikuwa ni chakula special kutoka mbinguni na ladha yake kwa ujumla ilikuwa ni tamu sana. Pia ilionekana kutengenezwa kwa chembe za mtama na muonekano wake ulikuwa kama muonekano wa bedola. Sasa Waisraeli walikiita chakula hichi mana, yani maana yake ni kitu gani? Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Basi wana wa Israeli wakakiita chakula kile mana. Habari hii inapatikana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 31, inazungumza habari hii ambayo inasema, na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. Sasa tuone mana ilikuwa na muonekano gani. Baada ya kuona hiyo utangulizi wa mana, tuone mana ilikuwa na muonekano gani. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedola. Ilikuwa na muonekano kama wa bedola. Sasa bedola ni nini? Kila mtu anaweza kutaka kujua. Ilikuwa na muonekano kama wa bedola. What is bedola? Bedola ni aina ya tunda ambalo lina muonekano kama wa tende, lakini pia ni tunda lenye muonekano wa kupitisha mwanga, yani transparent. Tunda hili linapatikana kwenye mmea aina ya Commiphora wheat, mmea unaopatikana sana India na Afrika. Mmea huu unapatikana sana nchi zilizo maeneo ya jangwa la Sahara na unajulikana kwa jina la Commiphora africana. Mana kama kipimo cha imani kwa Waisraeli. Kumbuka Mungu aliwapa mana kama kipimo cha kuweza kuijaribu imani ya Waisraeli wakati wanatoka utumwani Misri. Mungu aliendelea kuwapa wana wa Israeli mana kila siku. Walipewa mana kwa muda wa miaka 40 kila siku, kasoro siku za Sabato. Yaani kama kesho Sabato, basi leo angepewa mana ya leo pamoja na ya kesho, ili kesho iwe ni siku ya Sabato. Sasa mana tunaona Mungu akiwapa mana kama kipimo cha imani. Mungu aliendelea kuwapa wana wa Israeli mana kwa muda wa miaka 40. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 4 hadi wa 5 anazungumza hizi habari. Nasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku. Hapa anazungumzia habari ya Sabato kwamba siku ile ya Sabato italetwa mara mbili. Ina maana ya siku hiyo na siku ya Sabato. Pamoja na Mungu kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu na kuwatetea dhidi ya Farao, lakini bado Waisraeli mioyo yao ilikuwa migumu.
Bado walikuwa wanalawama, bado walikuwa wanalalamika, bado walikuwa wanashutumu na bado walikuwa wanamnung'unikia Musa na Mungu pia. Kusoma Zaburi sura ya 78 mstari wa 17 hadi 22, Biblia inasema, lakini wakazidi kumtenda dhambi walipomwasi aliye juu katika nchi ya kiu, wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Naam, walimwambia Mungu wakasema, je, Mungu waweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula? Atawaandalia watu wake nyama? Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakutumainia wokovu wake. Tunaona Mungu akisikitika, Mungu akiumia moyoni mwake. Yaani hawa pamoja na kuwafanyia hayo yote, aliwavusha bahari ya Shamu kwa fimbo, watu wakapita katikati ya bahari, akawapasulia maji kwenye mwamba wakapata, lakini bado wananung'unika, bado wanawaza chakula, bado yani chakula, matukio, miujiza mikubwa aliyoifanya wakiwa Misri, bado mtu anawaza chakula. Kwa hiyo hapo Mungu alighadhabika, na ndio maana anasema alifanya vile ili kuwajaribu. Sasa tuone Zaburi sura ya 78 mstari wa 23 hadi 29. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, akiwapelekea chakula cha kuwashibisha. Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza kusi kwa uweza wake. Akawanyeshea nyama kama mavumbi, na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za maskani zao. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani. Kumbuka hapa wana wa Israeli waliingiwa na tamaa. Waliingiwa na tamaa ya kutaka nyama, ya kutaka meza, kwamba Mungu afanye hivyo vitu, na Mungu akavifanya wajaribu, aone je, watafata sheria? Sheria atakazowapa watazifuata? Hizo sheria alizokwisha kuwapa watazifuata? Kwa hiyo Mungu akawaletea mana. Mungu aliwapa wana wa Israeli kila tamanio la moyo wao. Ukijaribu kutazama, wana wa Israeli walianza kutamani nyama na Mungu akawaletea nyama na kwale jangwani. Just imagine, upepo unaleta kwale na unaleta mana kutoka mbinguni. Kilikuwa ni chakula cha mashujaa kwa mara ya kwanza wakala wanadamu ambao ni taifa la Israeli. Na ndio maana unaweza ukajiuliza why wale jamani bright sana, kwa sababu walikula chakula cha mbinguni, walikula hazina ya mbinguni, chakula cha mashujaa, mana. Na ndio maana hadi leo ni mashujaa. Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 13 hadi 15. Ikawa wakati wa jioni, kwale wakakaribia, wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichovilingana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Wana wa Israeli waliendelea kupokea mana kila siku isipokuwa siku ya Sabato, ambapo walipewa mana ya kutosha siku moja kabla ya Sabato, na zoezi hili lilikuwa endelevu kwa muda wa miaka 40.
Kutoka sura ya 16 mstari wa 26 inasema, siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo hakitapatikana. Tunaona wana wa Israeli waliendelea kunung'unika na kutenda dhambi licha ya mana walioipata kila siku, na kitendo hicho cha manung'uniko hakikumpendeza Mungu. Pamoja na kwamba Musa alikuwa akiendelea kuwasisitiza waendelee kumwamini Mungu na kumtumikia na kuzishika sheria zake, lakini bado kwa wana wa Israeli lilibaki kuwa changamoto. Tunasoma Hesabu sura ya 11 mstari wa 6 ambapo inasema, lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumainia isipokuwa hii mana tu. Kwa hiyo walianza kulalamika, yani hatuna sasa kitu kingine tena cha kutumainia isipokuwa mana. Kumbuka mwanzo walikuwa wanalalamika kuhusu nyama watapewa, je watapata meza, watapata vitu kama hivyo. Mungu akawapa, na baada ya kuwapa wakaanza tena kulalamika tena, tutategemea tu mana. Just imagine mwanadamu. Je, Mungu aliacha kutoa mana kwa wana wa Israeli baada ya muda gani? Ni baada ya miaka 40. Na aliacha kutoa hii mana walipokaribia ile mipaka ya nchi waliokuwa wanatoka na ile nchi waliokuwa wanaenda ya ahadi ambayo ni Kanaani. Walipoikaribia ile mipaka, mana ilikoma. Tunaona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 35, na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40, hata walipofikiria nchi iliyo na watu wakala ile mana, hata walipofikiria mipakani mwa nchi ya Kanaani. Mpaka leo hii mana ipo kwenye moja ya makumbusho muhimu ya siri sana kwa taifa la Israeli. Zipo mule kama kumbukumbu. Utakumbuka kwenye lile sanduku la agano kulikuwa kuna sio mana tu iliwekwa, kulikuwa kuna kinara cha taa, kulikuwa kuna zile shuka kwa ajili ya au mapazia kwa ajili ya hekaluni au madhabahuni ambayo ilikuwa na rangi nyekundu, blue na red. Lakini pia kulikuwa kuna vibao vya amri 10 za Mungu, lakini pia kulikuwa kuna mana ambayo iliwekwa mule kama kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vitakavyokuja. Tunasoma kwamba ukisoma Kutoka sura ya 16 mstari wa 32 hadi 34, Biblia inasema, Musa akasema, hili ni neno Bwana aliloliamuru, pishi moja ya kitu hicho na kiwekwe kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba wao wapate kukiona kile chakula nilichowalisha ninyi barani, hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri. Basi Musa akamwambia Haruni, twaa kopo ukatie pishi moja ya hiyo mana ndani yake, uiweke mbele ya Bwana, ilindwe kwa ajili ya vizazi vyenu. Kama vile Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo Haruni alivyoiweka hapo mbele ya ushahidi ili ilindwe. Na hilo ndilo somo la leo. Tumejifunza kuhusu mana, chakula cha mashujaa, hazina ya mbinguni ambacho walikila wana wa Israeli walipokuwa wakitoka utumwani Misri, ambapo walitawaliwa huko kwa miaka 400 na wakaianza safari ya kutoka kule kuja nchi ya ahadi Kanaani. Kipo kitabu kinaitwa Usiogope. Ni kitabu kizuri sana. Kitabu nimeongelea mambo mengi sana. Kitabu hichi kinapatikana kwa namba ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako. Ukinitafuta kinapatikana. Shalom, shalom.